Kama mzazi, naomba wanaume waongo waongo, matapeli wa kuharibia mabinti maisha, tuelewane. Naombeni sikio lenu. Unapomharibia binti yangu mimi maisha, unapomjaza mimba, hakikisha huyo binti unamchukua unaishi naye, tena unamuoa ndoa kabisa. Na uhakikishe kama kwangu alikuwa anakula anavyojisikia, anavaa vizuri, anasuka vizuri, anapaka mafuta vizuri, anapendeza, ngozi yake imeglow mpaka ukamtamani, ukamdanganya, ukamjaza mimba, basi hakikisha na kwako hivyo hivyo. Ale vizuri, aishi vizuri, alale pazuri, yani umhudumie vizuri, apendeze vile vile na umhudumie yeye na mtoto wake. Tumechoka masingo maza, mabinti wadogo wako mitaani. Mabinti wanahangaika kulea watoto, matokeo yake mwisho wa siku binti bado mwili unatamani, anastarehe hajazifanya. Yanakuja kutokea alotokea sasa hivi, watu wote mnamlaumu yule binti kwa alichokifanya, sijui kamwacha mtoto kaenda kwenye starehe, sijui kaenda wapi. Nyie mnajua yule binti anapitia mambo mangapi mpaka anavaa yule mtoto anapendeza, mtoto anashaini, mtoto anakuwa mzuri, maskini ya Mungu. Leo hii watu wote mnakaa mnasema yule binti kakosea, kakosea, kakosea. Wakati ule binti kuna mwanaume kamzalisha, mwanamume yupo kakaa amerelax, anakula good time nini. Wanaume wengine hela wanazo, lakini kuhudumia watoto wao hawataki. Watoto wadogo wamekuwa masingomaza. Anakuja kutokea mnaanza kusema maneno mengi. Angekuwa hamtaki yule mtoto, si angekuwa kashatoa mimba toka yuko tumboni. Mpaka unamuona binti kazaa yule mtoto, ina maana alikuwa ametaka kuzaa. Bado binti wa watu kapambana, amekuja kutokea mistake tu, basi watu wote mmekaa mnamtoa akili, mnamtoa fahamu. Kwa sababu gani? Na hapo hapo yule mtoto alikuwa kampeleka mpaka kwenye dini, kwenye kwaya, mtoto anajua kuimba kwaya, mtoto kalelewa misingi ya dini, hakutaka awe kama yeye. Leo hii nakuja kwa lawama. Naongea na wewe mwanaume tapeli, masingomaza, watoto wadogo wamejaa mitaani. Ukimrubuni mtoto wangu mimi unalo. Yaani labda nife. Ukimrubuni mtoto wangu mimi unalo. Mimi naongea hapa hapa sasa hivi kila mtu ananisikia. Ukimharibia maisha mtoto wangu, hakikisha unamhudumia kila kitu na unamuoa. Nimemaliza.